Angalieni leo Loliondo, nchi sio ya Samia, nchi sio ya Majaliwa, nchi sio ya CCM, hii nchi ya Watanzania wote. Ni lazima kazi ya kwanza iwe ni kulinda rasilimali za nchi yetu, ili kama sisi baba zao tumeshindwa kuziendeleza, watoto wetu wataziendeleza. Tujenge taifa lenye furaha, taifa lenye starehe, taifa lenye maendeleo. Lakini viongozi wa serikali katika nchi yetu wanatambua kwamba wameshindwa kubadilisha maisha ya Watanzania walio wengi, kwa hiyo wanatumia nguvu. Leo tuna zaidi ya miaka 30 ya vyama vingi. Tulikuwa na vyama vya upinzani zaidi ya 20. Leo ukizungumza siasa ya Tanzania ni mbio za farasi wawili, CHADEMA na CCM. Vyama vingine vimekufa. Sisi CHADEMA tumekataa kufa, tumekataa kufa, lakini cha mtemakuni tumekiona. Maanake kama ni risasi zimetuhusu, kama ni kufungwa tumehusika, kama ni kunyang'anywa mali tumenyang'anywa. Lakini tumeendelea kusimama na Watanzania. Tumefika uchaguzi wa mwaka 2015. Upinzani kwa mara ya kwanza ulishinda uchaguzi wa nchi yetu. Lakini wenzetu hao upande wa mashati ya kijani wakaiba uchaguzi. Nini? Sasa mwaka 2015 tulishinda majimbo 6 katika majimbo 7 ya mkoa wa Arusha, mkoa wenu. CHADEMA tulishinda jimbo la Arumeru Mashariki, wabunge na madiwani wake. CHADEMA tukashinda Arumeru Magharibi, wabunge na madiwani. CHADEMA tukashinda Arusha mjini, tukashinda Monduli, tukashinda Longido, tulikosa Ngorongoro. Kule Kilimanjaro majimbo 9 tulishinda majimbo 7, tukakosa majimbo mawili ya Same na Mwanga. Uchaguzi wa mwaka 2020 Magufuli alijua ngoma yake ni ngumu, akafanya cheupe chekundu, sijui cheusi chekundu. Kwa jamani, ndio zake acha kupumzike huko alipopumzika. Kulikuwa hakuna uchaguzi, uongo kweli? Ndugu zangu, kulikuwa na uchaguzi? Kulikuwa kuna uchafuzi, hakuna uchaguzi. Matokeo yake leo, matokeo yake nchi yetu leo inaongozwa na viongozi wa serikali za vijiji, mitaa, vitongoji, madiwani, wabunge, hata na rais mwenyewe, ambao hawakutokana na kura halali za wananchi. Kwa sababu nchi yetu inataabika kwa sababu ina adhabu ya Mungu. Ndugu zangu Wawaso, tunajipanga kwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mpambano ni kati ya CCM na CHADEMA. Tumewaambia wenzetu tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka katiba mpya ili chaguzi zetu zikawe huru na haki. Hawataki, hawataki kwa sababu wanajua tukienda kwenye uchaguzi ulio huru na wa haki tutawatandika asubuhi misa ya kwanza. Uongo kweli? Nimeona askari polisi hapa. Wapo? Ehe, na mmeshika na mabunduki. Niwaonye polisi. Ngoja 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 wapo. Niwaambie ndugu zangu wa polisi, mateso wanayopata Watanzania wote ni pamoja na mimi. Uongo kweli? Na mateso yetu haya yanasababishwa na watu pamoja, chama cha nani? Chama cha Mapinduzi. Acheni kuwa machawa wa CCM. Acheni kuwasaidia CCM kuiba kura. Simamieni haki katika nchi yetu. Uongo kweli jamani? Nini? Askari wetu wamekula Cha kulinda raia na mali zake. Mali za raia ni pamoja na kura zao. CCM bila polisi hawashindi. Uongo kweli? Kwa hiyo askari wetu wa polisi, simamieni kiapo chenu, msiwe